Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Hakika siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ukweli umweka mtu huru. Hata wahenga walisema, asiyeshukuru kikubwa hata kidogo hawezi shukuru. Uongozi si ubabe. Uongozi si ubondia wa Mandonga wala Dula Mbabe, bali uongozi ni uadilifu na uaminifu. Makala hii imeandikwa kwako na Clinton Epimac, na mimi msomaji wako ni Ali Rajab, na inaletwa kwako kupitia J&R Mtita TV. Karibu mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuyatazamie miaka 6 ya mafanikio ya Wallace Karia na Athumani Nyamlani ndani ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Imechukua takriban miaka 87 kabla hatujapata mkombozi na shujaa wa kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Muomba Mungu hachoki. Kilio cha Watanzania wengi kilifikia kikomo kwa kumpata baba asiyekuwa na ujuaji mwingi na ubaguzi, baba anayependa na kujali watoto wake wote kulwa na doto. Hakika nafarijika sana kutamka jina lako Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na si mwingine Wallace Karia, mwamba wa TFF, fahari ya Tanga na Tanzania kiujumla. Bila kumsahau pacha wako Athumani Nyamlani, ambapo mara nyingi umoja wenu na ushirikiano wenu ndio umeleta mafanikio mengi kwenye soka letu Tanzania. Isitoshe kusema Wallace Karia plus Athumani Nyamlani is two brothers. Safari yetu ya mafanikio ndiyo inaongoza mwendo kwenye soka letu angani. Rubani namba 1 Wallace Karia, rubani namba 2 ni Athumani Nyamlani. Ndani ya miaka 6 mpaka sasa tumefanikiwa kupita vituo vingi zaidi. Kituo namba 1, ligi yetu kuwa bora namba 5 Afrika. Awali hakukuwa na uwekezaji mkubwa. Hivi sasa kupitia nyinyi mmewezesha kuwa na uwekezaji mkubwa. Timu zote hazina changamoto kubwa za uendeshaji ndani ya ligi na bingwa kuchukua kitita kikubwa sana. Marefarees au waamuzi kupata semina za mara kwa mara, waandishi wa habari za michezo pia kupata semina, walimu wa mipira pia wanapata elimu hiyo ya semina. Na timu zetu kongwe hapa nyumbani Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yote haya ni kwa ajili yenu, His two brothers Wallace Karia na Athumani Nyamlani. Safari yetu inaelekea kituo namba 2, ni kutengeneza project za vijana ikiwemo Dar es Salaam, Kigamboni pamoja na Tanga. Miundombinu inajieleza, viwanja vya kisasa pamoja na hosteli kubwa zenye ubora wa hali ya juu inayopelekea kupungua kwa bajeti ya maandalizi kwa timu zetu za taifa kujiandaa kwenye michezo mbalimbali. Yote hii ni kwa sababu yenu, His two brothers Wallace Karia na Athumani Nyamlani. Safari yetu tukaelekea kituo namba 3, kuhamisha ofisi za TFF kutoka Karume kwenda Kigamboni kwenye eneo kubwa zaidi. Kuelekea kituo namba 4, kuheshimisha timu zetu za taifa, Tembo Warriors kwenda kombe la dunia, Taifa Stars kwenda Africon, Serengeti Girls kutinga robo fainali ya kombe la dunia, Serengeti Boys kufuzu Africon Gaboni. Haya yote is two brothers Wallace Karia na Athumani Nyamlani mliwezesha. Safari inaendelea kuelekea kituo namba 5, kuboresha miundombinu ya viwanja, hasa kuweka taa viwanja vya Jamhuri Dodoma na Majaliwa Ruangwa, viwanja ambavyo vinategemewa kwenye ligi kuu Tanzania bara, na imesaidia kutoingiliana kwa ratiba kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania bara. Safari yetu inaelekea kituo namba 6, kupiga hatua kubwa sana kwenye soka la wanawake. Hivi sasa tunaona soka la wanawake likipata mwekezaji, ambapo tulikuwa tukiona soka hili halikuwa machoni mwa Watanzania wengi. Hivi sasa Soka hili linaonyeshwa katika runinga zetu majumbani. His two brothers Wallace Karia na Athumani Nyamlani. Safari yetu inaendelea mpaka kituo namba 7. Mahusiano mazuri ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Kupitia uhusiano huu mzuri umetengeneza fursa kwa vijana wengi wa Tanzania kupata nyadhifa mbalimbali kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika, kuwezesha na kuendesha mikutano mikubwa ya soka kimataifa kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania, kama ule mkutano mkuu wa 44 wa Shirikisho la Soka la Mpira wa Miguu barani Afrika uliofanyika Arusha Agosti 10, 2022. Haya yote yamefanyika chini yenu Wallace Karia plus Athumani Nyamlani is two brothers. Watanzania wote tunasema ahasante Baba Karia. Tunakutakia pongezi za dhati sana kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Hakika umeupiga mwingi, wacha tukupe maua yako. Hakika siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ukweli umweka mtu huru. Hata wahenga walisema, asiyeshukuru kikubwa hata kidogo hawezi shukuru. Hivyo basi, sisi tushukuru kwa machache ambayo tayari umeyaonyesha. Uongozi si ubabe, uongozi si ubondia wa mandonga wala Dullah Mbabe, bali uongozi ni uadilifu na uaminifu. Makala hii imeandikwa kwako na Clinton Epimac na msomaji wako ni Ali Rajab, na inaletwa kwako kupitia J&R Mtita TV. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.